Jana ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa ya mwandaaji wa filamu pamoja na mtunzi anayejulikana kwa jina la Lamata. Sasa Lamata jana alikuwa anasherehekea birthday yake ya kuzaliwa. Ilikuwa ni siku ambayo special sana kwake na aliweza kujumuika pamoja na baadhi ya watu wake ambao wa karibu na anaofanya nao kazi kwa namna moja ama nyingine. Tulimuona pale Kajala Masanja, Juma Lokole alikuwepo pale, lakini pia Paula na baadhi ya watu wengine, kina Switchers Baba walikuwepo pale na watu wengine kadha wa kadha, nao pia waliweza kuhusika kwenye hiyo birthday party kwa namna moja ama nyingine. So kila mtu alikuwepo pale na alikuwa ameenda tu kwa kuonyesha upendo kwa Lamata na kile ambacho kinachoendelea. Sasa tuliona ilifika zamu ya kutoa zawadi. Tunafahamu kwamba katika sherehe ama birthday ama sehemu yoyote ambapo kunakuwa kuna kisherehe fulani, lazima kuna muda lazima mnatakiwa mtoe zawadi and stuff like that. Sasa ilifika muda wa kutoa zawadi, tulimuona mtoto wa Kajala Masanja alitoa kibunda cha pesa pale, lakini pia Kajala Masanja naye alibahatika na yeye pia kutoa zawadi kwa Lamata, na tunafahamu kwamba ukaribu wa Lamata pamoja na Kajala ni mtu na rafiki yake au na wameshibana kinoma noma. Sasa Kajala alimwaga pesa nyingi sana siku ya jana kwenye hiyo birthday ya Lamata, na watu wakawa na judge vitu vingi sana kuhusiana na ule mpunga ambao ameweza kutoa Kajala Masanja. Watu wamekuwa wakijaji sana, na kuna moja ya comment ambayo ina trend sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya Kajala kuweza kumjibu huyu shabiki. Sasa kitu ambacho Kajala ameweza kumjibu huyu shabiki ndio kimeweza kuleta maneno mengi sana, ndio kitu ambacho kimeweza kuzua tafarani ama kuzua taharuki kubwa sana kwa baadhi ya watu, ni kwa nini Kajala ameamua kujibu kama hivi. Sasa inaonekana kwamba Kajala amejibu kwa makasiriko kwa sababu huyu shabiki alitoa comment na kuuliza kitu ambacho kiukweli unaweza ukasema kwamba hakina kichwa wala miguu, kwa sababu tunafahamu kazi ambayo Kajala anaifanya ni mwigizaji wa filamu hapa nyumbani Tanzania. Sasa unapokuwa unauliza Kajala anazitoa hizi wapi hizi pesa, unakuwa kama unamdisappoint kwa namna moja ama nyingine. Sasa huyu jamaa bwana aliweza kutoa comment, aliandika Kajala amwagia minoti rafiki yake Lamata wakisherehekea siku yake ya kuzaliwa, then akaweka vimoji vya kopa na kimoji cha kunyosha mikono juu kwamba ameonyesha salute kwa Kajala kwa kicho kiasi cha pesa ambacho amempa Lamata, na akaendelea kuandika kwenye hiyo comment yake, kwani Mama Pau anafanya kazi gani jamani? Kisha akaweka kialama cha kiulizo, huku akiweka vimoji vya kucheka pamoja na kimoji cha watu mtu akiwa anakimbia. Sasa baada ya huyu jamaa kuandika hivyo, niliona Kajala ameenda kutoa comment yake katika hiyo post ambayo huyu jamaa anajiita Timo. Anajiita Timo huyu jamaa ndo aliposti hiyo post kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenye ukurasa wake huyu Timo aliposti hiyo clip ambayo inamuonyesha Kajala akiwa anamtunza Lamata, then aliambatanisha na huo ujumbe ambao nimekusomea, Kajala amwagia minoti rafiki yake Lamata wakisherekea siku yake ya kuzaliwa, kwani Mama Pau anafanya kazi gani jamani, na kuweka kialama cha kiulizo. Sasa hii ni caption tu ambayo huyu jamaa aliambatanisha na hiyo post ambayo aliipost kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonyesha Kajala akiwa anatoa zawadi kwenye siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Lamata. Sasa niliona Kajala akaja kujibu pale na kumwambia kwamba najiuza hongera baa, kwamba huyu jamaa si alikuwa anajiuliza kwani Mama Pau anafanya kazi gani, kwa sababu pesa ambazo amezitoa ni pesa nyingi sana. Sasa huyu jamaa amekuwa akiuliza hizi pesa Kajala anazitoa wapi jamani, ni kwa kazi gani ambayo anaifanya? Sasa Kajala akamjibu huyu jamaa na kumwambia anajiuza huko hongera baa. Sasa ni moja ya comment ambayo watu wengi wameitolea macho na kila mtu ameweza kuzungumza la kwake. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una comment gani kutokana na hiki kitu ambacho Kajala Masanja ameweza kumjibu huyu mmoja ya jamaa ambaye aliweza kuipost hiyo picha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, then na kuambatanisha na huo ujumbe ambao nimekusomea, na Kajala ndo akacomment hivyo kwamba yeye anajiuza huko hongera baa. Kwa yeye jamaa sana amekuwa jamaa amekuwa akijiuliza maswali mengi, Kajala anafanya wapi kazi? Sasa Kajala amemwambia kwamba bwana, mimi kazi yangu ninajiuza tena huko hongera baa. Sasa hayo ndio majibu ya Kajala Masanja. We comment yako ni ipi? Weka comment yako kule YouTube, usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bonatv. I'm got the name, ni Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi. Kesho pia nayo ni siku.